Ametufanikisha tuonekane mbele ya uso wake kwa mwaka huu. Nina ujumbe kidogo tu, neno la Mungu ambalo linasema kaa Gosheni. Nataka tu niongee topic yangu inasema kaa Gosheni, katika kitabu cha Mwanzo 45, nisome mstari wake wa 10. Kaa Gosheni. Nawe utakaa katika nchi ya Gosheni na utakuwa karibu nami, nawe na wana wako na wana wa, nawe na wana wako na wana wa wana wako na kondoo zako na ng'ombe zako na yote ulio nayo. Amen. Utaikaa Gosheni wewe na wana wako na wana wa wana wako na ng'ombe yako, maana hiyo ndio itakufanya uwe karibu na mimi. Aliongea hivi ni mtu ambaye ameitwa Yusufu. Yusufu ndiye alikuwa ameongea na ndugu zake ambao walitoka Kanaani kumpata Misri, na akawaambia ya kwamba nimewaandalia mji ambao mtaikaa na baba yangu, na hiyo itakuwa imeitwa Gosheni. Gosheni ilikuwa ndani ya mji wa Misri na ilikuwa na mahali ambapo Yakobo aliandaliwa na mwanawe Yusufu pamoja na mifugo yao, maana walikuwa wafugaji na huko kulikuwa majani. Akawaambia, ninawaandalia mji ambao mtaikaa vizuri, na hiyo mji iliwasaidia, maana mapigo ilipoanza katika Misri, Mungu alikuwa amehifadhi Gosheni. Gosheni haikushikwa, Gosheni haikuguswa, Mungu alikuwa amewaonekania, na Gosheni ilikuwa mahali pao ambapo walikaa wakafichwa. Kumbuka ya kwamba Joshua aliambiwa na Mungu ya kwamba jenga mji wa makimbilio, na kila mtu ambaye ni muuaji atakapokimbilia humo atapona. Na hatuna mji mwingine ambao tulio nayo ambao imejengwa inakufaa uikae kama ni Yesu Kristo. Mji ambao ninataka nikuambie ambao ni Gosheni ni Yesu Kristo. Mapigo yote itakapoinuka katika dunia, wewe utakuwa umepona. Na Gosheni ni nafasi ambapo lazima uikae, si wewe mwenyewe, utaikaa pamoja na mifugo yako, kaa pamoja na watoto wako, kaa pamoja na vitu ulivyo navyo humo. Maana Yusufu alikuwa ameambia ndugu zake, baada ya hili janga ambalo linapita, pana miaka mingine saba, pana miaka mingine, sorry, pana miaka mingine 5 ya njaa ambayo inakuja, na ikikuja inaweza ikawapata, na ikiwapata ni kwa sababu mtatoka Gosheni. Lakini mkiwa Gosheni, Mungu atakuwa amewasaidia na janga hili halitakuwa limewazuru. Hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo 46:28 unaweza pia ukasoma kwa sababu ya Gosheni. Wacha tu niongee ya kwamba Israeli walipokuwa Gosheni na katika hiyo nchi ya Misri, mapigo ilikuwa nyingi, maana Mungu alikuwa anataka watoe katika nchi ya Misri, na Farao hakutaka ili kwamba watoke katika nchi ya Misri. Ilibidi kutumiwe mapigo ya aina yote ili kwamba Farao apate kukubali. Maana Biblia inasema, nasoma haraka haraka tu, Biblia inasema ya kwamba palikuwa pigo la kwanza ambalo Mungu alilipiga, ilikuwa ni maji kugeuka kuwa damu. Mungu alipiga Misri ili kwamba aachilie taifa la Farao, aachilie taifa la Mungu, na hakukubali. Pigo la pili lilikuwa vyura. Mungu akapiga kwa sababu ya vyura. Pigo la tatu lilikuwa chawa. Pigo la nne lilikuwa mainzi. Pigo la tano lilikuwa tauni. Pigo la sita lilikuwa majipu. Pigo la saba lilikuwa mvua ya mawe. Pigo la nane lilikuwa nzige. Pigo la tisa lilikuwa giza, na pigo la 10 lilikuwa wazaliwa wa kwanza wakafa. Ninataka tu niongee kwamba usione coronavirus. Mapigo ambayo iko napigwa siku hizi ni nyingi. Tuko tunasikia pande nyingine pana nzige, na nzige ziko zinakula na zinaharibu. Baada ya hiyo mvua inanyesha, nyumba za watu na watu wanauawa kwa mafuriko. Baada ya hiyo wachungaji, walimu na manabii wako wanakufa hovyo. Sijue kwamba nini nakuambia ya kwamba Mungu hajapita kati ili kwamba pigo itokee. Na baada ya hii kuna kitu Mungu atafanya. Baada ya mapigo ambayo ilikuwa imekumba Misri na ilikuwa imekumba Farao na jeshi lake, Mungu alikuwa ameandaa kanisa lake. Mungu alikuwa ameandaa ili kwamba taifa lake litoke katika nchi ya Misri, litoke liende kwao, lirudi katika nchi ya ahadi. Na baada ya hapa, ninataka nikuambie, jiweke sawasawa na Mungu, jipange sawasawa na Mungu, maana baada ya haya mapigo yote, unasikia kwa redio watu waliuawa, unasikia kwa redio ilikuwa hiki, leo ni coronavirus. Nini inaweza ikakuambia kwamba kuna kitu Mungu anaweza akayafanya baada ya haya? Maana Wakati ambapo unalala usingizi, unaona ya kwamba kuikaa nyumbani ni raha, lakini baada ya hii kunaweza kuwa kitu. Yote ilikuwa ni Mungu anaandaa taifa lake litoke katika utumwa, litoke Misri. Sijui kama uko unasikia hizo ripoti amba unasikia kwa redio, unasikia vitu vya kutisha, unasikia ulimwengu mzima namna inababaika. Mpaka sahii haujaomba, mpaka sahii hapana. Mungu alikuwa amemwambia hivi Israeli, Mungu alikuwa amemwambia Musa, utakuwa umeikaa kabisa vizuri, maana mapigo haya. Farao aliona yote, lakini ya kusikia. Farao aliona mapigo, aliona nzige, aliona giza, aliona vyura, aliona wazaliwa wa kwanza wakifa, alishuhudia kwa macho, lakini moyo wake ulikuwa mgumu. Moyo wako usiwe mgumu kama wa Farao. Wakati huu ndio maandiko inasema asomaye na afahamu. Fahamu ya kwamba hii ndio wakati wa kuomba. Fahamu ya kwamba hii ndio wakati wa kutubu dhambi zako. Fahamu ya kwamba hii ndio wakati wa kuwa karibu na Mungu. Maana Yusufu aliambia ndugu zake, akawaambia macho yenu imeona na masikio yenu imesikia, na Benyamini ameshuhudia. Kwa nini amesema Benyamini ameshuhudia? Maana Benyamini ni mtoto wa mwisho wa Yakobo, na yeye hakuwa wakati ambapo walisaliti Yusufu. Yusufu akawaambia hata Benyamini, macho yako imeshuhudia ya kwamba Mungu amenipa raha, lakini pamoja na raha mtaikaa Gosheni. Ninakuambia kaa Gosheni, kaa Gosheni, kaa katika Kristo, kaa katika maombi, kaa Gosheni. Mapigo ikipiga wengine, Mungu akutenganishe, Mungu akufunike, Mungu akuonekanie, lakini moyo wako uikae Gosheni. Acha vitu ya kugusagusa, acha vitu ya kuabudu sanamu, acha vitu ya kujifanya uwe powerful, acha vitu ya kufanya kwamba watu wakuogope. Kaa Gosheni, kaa katika Kristo. Huko ndipo kutakuwa Passover. Mungu atakufunika na damu yake. Wakati ambapo mapigo itapiga wa Misri, Mungu atakuwa amefunika. Giza ilipokuja Gosheni palikuwa mwangaza, maana ilikuwa ni mtaa ambao Mungu aliandaa. Vyura ilipokuwa Misri yote, Gosheni hapakuwa vyura. Watoto wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wanyama wa mifugo walipokufa, Gosheni palikuwa amani. Katika Yesu kuna amani, na wewe ukimkaribia tena Mungu atakuwa ameonekana. Naongea na roho yako ya kwamba usichoke kwa wakati huu. Kaa Gosheni, kaa katika hali ya maombi ambao utakuwa karibu na Mungu. Yusufu akaambia ndugu zake, mkikaa Gosheni ndipo mtakuwa karibu na mimi, mtakuwa karibu na mimi, tutakuwa tunawasiliana, maana ni Gosheni. Kuna mahali ukienda ukaikaa, mtaa ambao utaikaa utakuwa karibu na Mungu. Ukijitoa ukajiweka kwa pombe, utakuwa karibu na Mungu. Ukijiweka kwa maisha ya zinaa, utakuwa karibu na Mungu. Ukijiweka kwa uasi, utakuwa karibu na Mungu. Huu ni wakati wa kuwa karibu na Mungu. Masikio yako yasikie vitu ambavyo vinatokea, macho yako yashuhudie vitu ambavyo vinatokea. Uliokula nao sahihi wako katika hatari, lakini wewe ninakuambia uikae karibu na Mungu. Ukikaa karibu na Mungu, pana security, pana ulinzi ambao Mungu atakuwa amekuhifadhi hai, na huko hautapungukiwa na kitu. Namna unazania Mungu atakuwa ameshughulika, Mungu atakuwa ameonekana, na unaweza ukasikia story, lakini baada ya kila mafuriko, baada ya kila kitu kinafanyika, Mungu alikuwa ameandaa ili kwamba Israeli watoke. Mungu alikuwa ameandaa ili kwamba watoke katika utumwa. Nani anaweza kuambia kwamba baada ya kila kitu Mungu ako naandaa kunyakua kanisa ili kwamba waende katika nchi yao ya ahadi? Nani anaweza kukuambia umecheza vya kutosha, umefanya dhambi vya kutosha, umehangaika vya kutosha, ni kweli umezulumiwa vya kutosha? Maana katika Misri Israeli walipigwa, walijenga mapiramide, walitumikishwa, na inawezekana hata na wewe umetumikishwa na muovu kwa lolote hilo ambalo linafanya, lakini ni full stop. Process ya Mungu ni utoke katika maisha yale, ili kwamba ana haja na wewe. Huu ni wakati ambao uliweka vitu vya siri ndani yako, unaweza ukavitoa sasa. Vitu ambavyo ulikuwa umevificha saa hii unaweza ukavitoa sasa, maana Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na roho yako. Wewe ndiye kanisa, hapana kusema makanisa imefungwa. Wewe ndiye church, wewe ndiye roho yako Mungu ameitaka. Ulipinga siku za kutosha, lakini Jehova ana haja na wewe. Unaweza ukanifuata katika YouTube, unaandika jina ambalo linaitwa Joseph Kimbulungu, utanipata kwa YouTube, na kwa Facebook utanipata tu kwa hilo jina ambalo linaitwa Joseph Bishop Joseph Kimbulungu, utanipata kwa magrupu tuko kwa sababu ya kuhubiri habari njema. Nakupenda sana na roho yako ibarikiwe na Bwana. Leo tena ni siku ya baraka kwako. Bye.